Sasa ndugu yangu, mimi naweza leo kukwambieni vitu vitatu ambazo muhimu na nini hasa maana ya kuparalyze serikali na jinsi gani maandamano ya amani ya kudumu yataweza kuiparalyze serikali. Wasomi wakubwa duniani waliandika vitabu jinsi gani ambayo unaweza kuidondosha serikali kwa haraka sana. Na huyo msomi akaandika ni njia tatu za haraka sana zinaweza zikaparalyze serikali ama zikaparalyze taasisi yoyote ile. Njia ya kwanza inaitwa political paralysis, na njia ya pili inaitwa administrative paralysis, na njia ya tatu inaitwa public resistance or protest analysis, paralysis. Sasa naomba kuzichambua kidogo ili hawa maprimitive tukuwe tunawapa knowledge na tukuwe tunawaonyesha jinsi gani tuko serious na ile kitu ambayo tumeamua kufanya. Political paralysis maana yake hasa ni pale wanasiasa ama vyama vikubwa kwa nchi inaposhindwa kukubaliana kwa pamoja, alafu ikawa kuna msukutano mkubwa sana wa mapambano. Kwa nchi yetu ya Tanzania, mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kuitengeneza political paralysis anaitwa Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mtu pekee ambaye ni credible, ameaminika hasa kwamba ndani ya moyo yake anaweza akasababisha kitu inaitwa political paralysis. Na kwa sababu tu wale maprimitive wamejua hiyo jambo, wameamua kumzuia badala ya mwanzo kuamua kumuua. Na jambo ya pili nimetaja inaitwa administrative paralysis, yaani maana yake kuiparalyze administrative ya serikali. Hii inafanyikaje? Hii inavyofanyika ni pale tu watendaji wa serikali wanapoigomea serikali kutumika. Sasa kwa sababu CCM ni watu wanaomwabudia shetani na ni maprimitive, wamefanya kila kitu inawezekana, kila mwajiriwa wa serikali akuwe anatoka chama ya CCM. Hauwezi kwenda hospital yoyote Tanzania ukamkuta daktari alikuwa na uwezo ni anatoka chama ya upinzani ama ajitangaze kwamba yeye hana chama. Hauwezi kwenda kwa skuli, hauwezi kwenda polisi, hauwezi kwenda kwa jeshi, hauwezi kwenda kuona watendaji wa airport, hauwezi kwenda kuona watendaji wa bandari, hauwezi kwenda kwa wizara ya biashara. Kila sehemu CCM inajitahidi kuhakikisha inaweka watu wa chama zao, hata kama wanajua hasa huyu tunamuweka ni primitive. Hawajali, ile kitu yao wanaona muhimu ni afadhali tu we ukuwe primitive lakini ukuwe CCM. Hizi ni mikakati ndugu zangu, leo nayaika wazi, ambayo CCM inaitumia kutuchezea akili zetu. Wametumia kitu inaitwa administrative, wamezuia administrative paralysis. Wanaizuia kwa sababu ndugu yangu, mi kwa miaka nyingi sana sijakuwa nyumbani, lakini wewe ambaye uko nyumbani, naomba unithibitishie kwamba mwenyekiti wa mtaa yuko alikuwa Chadema au alikuwa chama nyingine au awe hana chama. Nithibitishie kwamba kuna skuli iko mwalimu mkuu ama msaidizi wa mwalimu mkuu haungi mkono wazi wazi chama cha CCM. Nithibitishie kwamba ukienda bandari, airport, TRA utakuta watumishi wenye nafasi kubwa hawaungi mkono CCM. Naomba wewe peke yako unithibitishie. Hawa watu hawaungi mkono kwa raha zao. Hawa watu wameenda kucholewa, wameenda kutolewa kwenye mwitu. Hawa maprimitive. Afadhali tu wewe ukuwe CCM, hata ukuwe na knowledge ama taaluma ama uwezo kiasi gani ya kuongoza idara ama taasisi yoyote ya kwa nchi, hawa watu wanakutoa, hawajali tena elimu yako, wanajali chama yako. Ndugu zangu, ili tu kwa sababu naomba mkuwe mnaamini nini nasema, nitawapa mfano hai kabisa ili munielewe Hii maana ya mfumo ya CCM inatumia ya administrative paralysis isitokezee. Ka miaka ya 4 nyuma kulikuwa na CAG nchini Tanzania. Huyu CAG alikuwa ni bwana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuisimamia ile idara, uwezo wa kitaaluma, na alikuwa ana hofu sana na Mungu wake peke yake, na Mungu wake peke yake. Na alithubutu kwa sababu tu huyu CAG hakuwa primitive, alithubutu kusema bunge ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni bunge dhaifu. Siko na uhakika kama ili jambo huyu mjamaa mnaweza mkamjua jina lake kwa sababu limenitoka, lakini kwa mtu ambaye iko juu anamjua huyu CAG, huyu CAG jina lake, tafadhali fungua speaker tukue sote tunaenda sawa.
Namfahamu Profesa Asad.
Yes, yeah.
Profesa Musa Assad.
Professor Assad. Professor Assad, Professor Assad, hawa ni watu ambao CCM hata kwa bure hawawataki kwa sababu these people they are not primitive.
Profesa Musa Assad.
Hawa watu sio maprimitive. Professor Assad, ndugu Tundu Antipas Lissu, hawa ni watu ambao sio maprimitive, ni watu ambao wanaamini taaluma yao na wana uwezo wa kusimamia haki na wana hofu ya Mungu ndani ya damu yao ya mwili yao, ndani ya damu ya mwili yao. Hii ndio dalili kubwa ya kumjua ni nani primitive na nani sio primitive. Kwa hiyo ndugu zangu, ukitaka kumjua sasa ni nani hasa primitive, na kupeni dalili moja maarufu ambayo sasa peke zenu mtaweza kusema huyu ni primitive na huyu sio primitive. Mtu yoyote ambaye anatambulika aidha kwa kujiita mwenyewe kwa raha zake ama kwa kuitwa na watu yeye ni chawa, huyo ni primitive. Period. Haitaki maneno mingi. Ukimwona mtu ambaye anatumia uchawa wake kwa kupata kitu, huyo ni primitive. Hii ni neno, ni jina baya, lakini tutaendelea kuwaita Samia Suluhu Hassan pamoja na watu zake ni maprimitive. Na mtu yeyote ambaye atakuwa yeye anatumia uchawa wake kuzungumza jambo bila ya taaluma, bila ya elimu, bila ya ukweli, bila ya hofu ya Mwenyezi Mungu, wewe utabaki kuwa primitive. Hii jina ikiwa unaipenda kara zako, ikiwa hauipendi tutakugandishia nayo. Sasa ndugu yangu, hiyo ni mfumo ya pili. Mfumo wa tatu wa kuweza kuiparalyze serikali inaitwa public resistance or protests. Sasa tunasimama hapa kwa muda kidogo. Serikali CCM imeweza kuzuia political paralysis kwa kuweza kumfunga ndugu Tundu Antipas Lissu pamoja na kumfukuza kazi Bwana Assad. Ilifanikiwa. Ikafanikiwa tena kuzuia administrative paralysis, yani kuiparalyze serikali kiadministrative kwa kuweza kuwaajiri CCM watupu. Polisi unaweka CCM, jeshi CCM, hata idara nyeti ambayo Tanzania Intelligence Security Services, utamkuta mtu wa TIS hajui hata kudownload WhatsApp. Kweli wewe utalinda vipi usalama wa taifa na rais hajui kudownload WhatsApp? Atamwambia alikuwa mwanawe amfundishe kudownload WhatsApp ama kufungua email. Kweli sisi tupo serious kwa kuendesha nchi? Mtu unatumika TIS hujui kudownload WhatsApp, let alone kufungua email na kufanya mambo mengine. Hawa wamewekwa kwa makusudi mazima. Serikali ya CCM inataka kukaa mpaka Yesu anakuja kweli, kama yule mjamaa, yule mzee, yule babu wa maprimitive walivyosema, Bwana Wasira, kwa sababu walifanikiwa kuzuia hizi hatua mbili, political paralysis pamoja na administrative paralysis. Surprisingly, kwa kushangaza, kwa sababu tu Mungu ni mwema, kuna kitu ambayo wameshindwa, kinaitwa public resistance and protest paralysis. Wameshindwa kuzuia umma usiweze kuingia barabarani, umma ambayo ndio sisi, umma ambayo ndi ndugu zetu zaidi ya 10,000 ambayo imeuliwa tarehe 29 mpaka tarehe 2. Watu 10,000 ambayo tumeambiwa imeuliwa ni sawasawa na lita za damu 50,000 imemwagika kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo Mungu ametupa rutuba ambayo ukipanda kitu chochote inakuwa, lakini ma primitive hawajarizika bado. Wameona waitoe ile rutuba waireplace kwa damu ya watu waliokuwa hawana hatia. Sasa ndugu zangu, kwa mujibu wa wasomi hawa wamethibitisha kwamba hizi njia tatu zinazotumika kuziparalyze serikali ni njia zinazoaminika kufanya kazi. Hivyo basi, ndugu yangu, hii njia moja ambayo imebakia, ambayo bado maprimitive wa CCM hawajaichukua, tusikubali kuwapa, ni njia ambayo ya public resistance and protest. Ni maandamano makubwa ya umma, maandamano ambayo yasiyokuwa na kikomo, maandamano ambayo tukiandamana hatutomvunjia heshima mtu hata mmoja, hatutompiga mtu, hatutovunja kitu. Tutaandamana bila ya kikomo, bila ya kuchoka, usiku na mchana. Hii ni kitu pekee tuliobakiwa nazo, ndugu zangu, kwa taarifa zenu ikiwa hamujui. Tusikubali aje mtu yoyote atuambie kwamba vijana msikubali kuandamana kwa sababu tutafanya mazungumzo. Mkifanya hivyo, njia zote tatu za kuidondosha serikali tushapokonywa. Political paralysis tumepokonywa kwa sababu watu waliokuwa serious wote wanafungwa na wengine wanapewa pesa, wananunuliwa. Tunawajua ni Tundu Antipas Lissu na Professor Assad ni miongoni mwa watu ambao tuna uhakika nao hasa hawa ni watu walikuwa wanaweza kufanya political paralysis. Na administrative paralysis hatukui na nguvu tena kuifanya kwa sababu CCM kwa zaidi ya miaka 60 tangu imepata uhuru imekuwa inafanikiwa kuingiza watu wa CCM tu katika kila idara, katika kila sehemu ambayo unakuta wafanyakazi wapo. Wameweka maprimitive wa CCM kutoka kwenye misitu, sijui majina ya misitu gani wanaweka huko. Sasa njia ya tatu tulobakiwa, ndugu zangu, naomba kuwaomba kitu muhimu sana. Asije kiongozi ya chama yoyote, ikiwa ya CCM, ya Chadema ama chama yoyote ile, aje atushauri kwamba tusikubali kuandamana kwa sababu tu kutakuwa na makubaliano. Tuwajibu kwanza, sisi sio wanasiasa wala hatuko na chama yoyote. Sisi tunataka Tanzania yetu isiongozwe tena na maprimitive. Ni pole sana kwa kuita we primitive, lakini we ni primitive. Primitive jamani, ni wale watu wa zama za mawe. Kama itakuwa umesoma history, kuna watu walikuweko zama za mawe, hawajui kuvaa nguo, wanaogopa kila kitu. Hawa ndio watu wanaiongoza Tanzania sasa hivi. Ndugu yangu, tumebakiwa na silaha moja tu inokuwa inaaminika kitaaluma ambayo tunaweza kuidondosha serikali, ni kufanya maandamano ya amani ya nchi nzima yasiyokuwa na kikomo yeyote mpaka pale tu matakwa yetu tutapewa. Hiyo ndo silaha pekee tuliobakiwa nayo. Hizi maprimitive ambazo ziko tayari kwa mazungumzo, tuwaanze kuwaita kabisa kwamba nyinyi ni maprimitive, kwa sababu miongoni mwa sifa ya kumjua primitive ni chawa, ni mtu tamaa, ni mtu asiokuwa anamwamini Mungu. Kwa hiyo wao tunawaomba watu wache, tufanye kile nini tunaona kinafaa. Ndugu yangu, naomba kuongeza nguvu tena. Yanapofanyika maandamano makubwa ya amani yasiyokuwa na kikomo, kitu kinachotokea ni hichi hapa. Kwa mujibu wa wataalamu, wanasema kinachotokezea inakuwa impossible for the government to operate normally. Maana yake haitowezekana tena kwa serikali kufanya kazi kikawaida. Tujalie mfano mmoja. Tujalie tumetoka watu kwa mkoa wa Dar es Salaam watu 100,000, watu 50,000 Wote ama watu 100,000 yote tumeandamana kwa bandari ya Tanzania, ile bandari ya boat zinatoka Zanzibar na nyingine ile inatoka ya mameli ya mizigo. Tukikaa kwa masaa 24 tu, maanake hakuna mtu anayeweza kwenda Zanzibar, hakuna anayeweza kurudi, maanake zile boti hazitolipa taksi, maanake pesa haitozunguka. Wafanya kazi ya bandari haitoweza kufanya kazi yake kikawaida. Meli kubwa zinoleta kontena zitakataa ule mkataba haramu ambayo Primitive Samia Suluhu Hassan aliwapa watu wa DP World. Hao DP World watajuta kwa sababu hawatoweza kuoperate, hawatoweza kufanya kazi, hawatoweza tena kujilipa pesa yao kwa sababu ile sehemu sisi tumeifanya imekuwa imeoza. Ndugu yangu, naomba kutumia nguvu nyingi kuwaaminisha kwamba silaha pekee tukuwa tuko nayo ni maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, kuyafanya nchi nzima, kuenda ile sehemu ambayo serikali inakusanya mapato yake, kuenda ile sehemu ambayo serikali kuu inapategemea ili kuwa inafanya maisha ya nchi ya kawaida. Ndugu yangu, nadhani kwa kidogo tu nimeeleza uzuri. Sasa kwa vile tuko na mataarifa mingi kwa sasa, nitasimama kidogo tuone kama kutakuwa na watu nyingine wataongea ama kama kutakuwa na masuala mazuri ambayo tunaweza tukayatolea ufafanuzi sasa hivi. Asante sana.